Naam, karibu kwenye mada yetu hapa kwenye Sema na Citizen. Bado nikeli na wageni wangu na ndio mwanzo tunaanza kujadili swala hili la usalama wa kitaifa. Moja kwa moja, Mheshimiwa Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili na vilevile mmoja wa wanakamati wa kamati ya usalama katika bunge la kitaifa. Nikutajie tu maeneo ambayo tumeweza kuangazia katika muda wa nafikiri mwezi mmoja tu. Si magenge ya uhalifu mjini Mombasa, si mauaji yaliyotokea mjini Nakuru, si mauaji yaliyotokea nafikiri mwezi wa Mei mwisho mwisho katika eneo la Marsabit. Tunazungumzia uhasama wa kijamii katika eneo la Kapedo, na pia vile vile tunazungumzia uhasama ulioko katika jamii zilizoko maeneo ya Taita Taveta ambapo kuna wafugaji kutoka Garissa wameingia jana tukiona ngamia 20 wakiuawa. Kwako wewe kama mbunge, je, hilo linakutishia ama bado hatujafika katika hali hatari?
Ni mambo ya kutisha, sababu haya ni magenge ya majambazi ambayo yamekita mizizi katika sehemu ambazo wao wanaishi, na kidogo tunaona kwamba wanakuwa werevu zaidi kuliko wale polisi, wale ambao wanafaa washike doria na kuhakikisha kwamba Mkenya yeyote hapotezi maisha yake kwa mikono ya hayo magenge ya majambazi hawa. Na tatizo kubwa ambalo linafanya hawa magenge wanakuwa na field day kila siku ni kwamba polisi lazima inafaa wabadilishe vile wanavyofanya uchunguzi wao. Lazima waangalie kwa kina, mbali na kupeleka watu mahakamani kufunguliwa mashtaka, pia lazima waangalie kiini cha yale magenge. Kwa mfano, kwa muktasari tu, kama ni mzozo katika umiliki wa ardhi, labda watoe mapendekezo kwamba watu wapewe hati miliki ili ijulikane kwamba hii shamba ni la mtu fulani, ama ni jamii moja inapigana na jamii nyingine. Lazima kiini, sababu ya wale kufanya wapigane na suluhisho ipatikane, sababu tusije tu kwamba tunatibu ugonjwa lakini chanzo cha ule ugonjwa wenyewe hatutibu. Maana unajua ukishampeleka mtu mahakamani unakuwa kwamba unafanya ile tunaita kwa kimombo guesswork. Haujui kwamba ni yeye, unangoja mahakama itoe uamuzi. Lakini kama unajua kwamba chanzo ambacho kinafanya kunakuwa na haya magenge ya majambazi haya unajua, na pia ukuwe na kipindi cha muda fulani cha kushughulikia yale mapendekezo. Nafikiri tukishachukua barabara hiyo tutakuwa kwamba tunasuluhisha maafa ambayo yanatokana na hawa magenge ya majambazi.
Naam. Tunapozungumzia matukio hayo lazima ikumbukwe kwamba ni matukio tofauti na yote yanatokana na sababu tofauti, manake moja haliwezi kulinganishwa na lingine. Kwa mfano, uhasama wa kijamii katika eneo la Kapedo si sawa na magenge ya ujambazi yaliyoko mjini Mombasa. Lakini pengine tuzungumzie tatizo lililofanyika ama mauaji yaliyofanyika katika eneo la Matungu, na nafikiri ni sehemu ambayo unaifahamu vizuri, manake iko magharibi. Unaposikia kwamba wanasiasa wanahusishwa na uchochezi, manake wakati mmoja wapo wanasiasa, seneta wa Kakamega na vile vile alikuwa waziri waliweza kukamatwa kwa muda kwa kuhusishwa na tuhuma za kushiriki ama kuchochea uhalifu wa aina hii. Je, kama mwanasiasa, kama mbunge ama kiongozi, je, inakutia hofu pia?
Ndio maana inanitia hofu, na ndio maana nasema, unajua polisi ni askari wa raia, wale wa kulinda raia, si kama wale wanajeshi. Polisi wa Kenya wanawajibika kwa Wakenya. Hivi leo ingekuwa kwamba ukienda kwenye website ya National Police Service na uangalie Matungu, lazima ungeiona ripoti pale ya Matungu ile ambayo inaonyesha wazi kwamba wale ambao walikuwa wanaua watu kule Matungu nia yao ilikuwa ni ipi na mipango gani ama mikakati gani ambayo serikali imeweka ya mbali na kuwakamata na kuwashtaki wale ambao walihusika, lakini mikakati gani ambayo serikali imeweka maanani kuzuia vile vifo visije vikatokea tena. Lakini yale ambayo unasikia hapa Kenya, kwangu pia kule kulikuwa na watu ambao walikuwa wamekufa, wale vijana ambao walikuwa wanajiita 42 Brothers, lakini wale wakakamatwa kidogo. Lakini kitu cha msingi ni tujue mbona hivi vikundi vinajikusanya, sababu usipotibu ile chanzo ambayo inafanya wanajikusanya kwanza kuwa watu, utakamata watatu wanne, lakini wale wengine pia wanaendelea vile vifaa.
Kama kiongozi, je, upo uwezekano kwamba viongozi wa kisiasa wanachochea baadhi ya matukio kama hayo tunayoona katika maeneo tofauti? Je, upo uwezekano? Na kama upo uwezekano huo, lengo hasa ni nini? Kwa kifupi kabla sijamuuliza Bwana Makanga dakika.
Yeah, upo uwezekano na wanasiasa kuingilia. Kwa mfano ukiangalia yale maeneo ya Kapedo, Ambayo inatokana sana na mara mingi ni wizi wa ng'ombe. Kama wewe ni mjumbe wa eneo fulani ambaye wao wezi wanaishi hapo, unawapa hifadhi kwamba wameiba ng'ombe za wenyewe wameleta pale kwako. Lakini kama ni kwa jirani, unataka yule jirani anyang'anywe bunduki ili wewe ukuwe na nafasi ya kwenda kumuibia ng'ombe. Na maeneo mengine pia katika humu nchini tumekuwa na wale wanasiasa ambao wanafuga na kuwapa hela makundi fulani ya vijana wale ambao watatumiwa kuzua zogo, kuzua rabsha katika wakati wa uchaguzi. Kama kule maeneo ya Migori kuna wale tunajiita Sangwenya, wale ambao wanahangaisha wale wapinzani wa gavana wa huko. Unajua hawa vijana wanapokuwa kwamba wako organized na wanasubiri kwamba baada ya uchaguzi wanakuwa kwamba hawana kazi, manake kura imekwisha, wanasubiria uchaguzi mwingine ufike. Wao pia wataanza pia kuendeleza ajenda zao zingine za uhalifu, za kuwahangaisha wananchi, za kupora mali namna hiyo kabisa. Na ndio sababu tukasema ukiangalia katika rekodi ya polisi wanasema kwamba zipo yale makundi ambao imeharamishwa. Na mimi najiuliza kama mjumbe, mbona waharamishe kundi? Si mbona watafute wakamatwe? Kama kuna kundi ambazo limeharamishwa, mbona wale wafuasi wa ile kundi wapo wapi?
Mheshimiwa, nitarejea kwako maanake pia wengine wamehoji utendakazi wa kamati yenu ya masuala ya kiusalama, na pia vile vile tuzungumzie iwapo risasi ndiyo kauli ya mwisho ambayo inahitajika kutumika katika baadhi ya wahalifu wao kama tulivyoshuhudia jana mjini Mombasa. Bwana Makanga, pengine nieleze zamani za kale tu ilikuwa kwamba upelelezi ulikuwa ni kitu cha muhimu sana, jinsi ya kudadisi matukio na mienendo ya majambazi. Inaonekana safari hii polisi wako nyuma kidogo, kama alivyosema mheshimiwa kwamba majangili wamepiga hatua mbele. Maanake ilikuwa zamani utapata taarifa ambazo pengine wameonya makundi fulani, maanake wamefahamishwa watakwenda kutekeleza uhalifu mahali. Hivi sasa tunashuhudia uhalifu unaendelea. Waziri Matiang'i anafika Matungu, anazungumzia kuhusu uhalifu, anapoondoka tu kijana wa miaka 7 anauawa punde tu baada ya waziri kuondoka. Inakumaanisha kwamba upelelezi umekuwa hafifu humu nchini,
Tuwezi kusema upelelezi umekuwa hafifu. I think kwangu mimi ningesema ya kwamba kila sehemu iko na shida tofauti tofauti. Kwa mfano vile mheshimiwa amesema kule upande ya Kabeto, ni jambo la viongozi kukaa chini na waone ya kwamba wapate suluhisho ya shida ambayo iko. Viongozi wasipokaa chini, naweza nikakwambia kwamba hata Matiang'i akienda kule hatapeana suluhisho ya shida ambayo ile iko. Na tuende kule Matungu. Natoka Western mimi, na ile problem ilikuwa kule Matungu ni kwamba ukiangalia kwa undani unaona ya kwamba wakati ile kampuni ya Mumias ilikuwa pale, vijana wengi walikuwa wanafanya kazi na ilisaidia watu wengi sana. So wakati ile kampuni ilikuja kufifia, inamaanisha ya kwamba sasa hawa vijana wote hawana kazi.
ukosefu wa ajira.
Sasa wakati wanakosa ajira, ile kitu inafanyika ni kwamba wale watu wabaya wanajaribu kuwakomboa. So hiyo makundi inajaribu kujikusanya pamoja na inaweza kuumiza raia. Lakini sasa ule mtu ambaye nitakana asaidie sana ni mtu ambaye anaitwa assistant chief. Kwanza huyo ndi mtu ambaye ako karibu na watu na apeane information kwa polisi. Polisi huwezi kusema kwamba kila police officer atakuwa ako kila mahali, ako kila mahali kwa nyumba, ako kila hapana. Hapo tunajaribu kusema ya kwamba kiundani haitawezekana. Lakini kama masub chief wanaweza kuwa na jinsi ya kuchukua information na wapeane kwa polisi mapema, majambo mengine inaweza kuzuiwa. Lakini sasa wale machifu tuko nao, naweza nikasema ya kwamba ile masomo wamefundishwa I think imepitwa na wakati. Hiyo masomo yao hawaelewi jinsi ya kuweza kufuatia maneno ya intelligence na waweze kupeana information mapema. Kwa mfano sasa ile kitu imefanyika kule Taita, ngamia kwenda kukatwa, watu wakienda kujipanga, wakiendelea kujipanga, sub chief alikuwa ako wapi? Hapo utalaumu polisi, lakini sub chief alikuwa ako.
Maanake walianza kwa kutoa onyo na imekuwa ni onyo kwa muda mrefu.
Ndio hiyo, sub chief alikuwa ako wapi? Yes, sub chief ndiye nitakana vitu kama hiyo kwa watu wanajipanga, watu wanalalamika, watu wakuja wakalishwe chini vile mheshimiwa amekaa chini. Wakuja waambiwe kwamba hapa tupate suluhisho ya maneno kuliko kuchukua sheria mikononi mwao.
Bwana Makanga, mheshimiwa, nataka tuangalie taarifa kutoka Mombasa ambapo Dula Elias kwa jina la utani Captain J, ambaye kulingana na walinda usalama ndiye kiongozi wa kundi la Wakali Kwanza na aliuawa hapo jana. Dula alipigwa risasi na maafisa wa polisi baada ya kudinda kusimama katika mtaa wa Magodoroni Kisauni katika kaunti ya Mombasa. Tusikize taarifa hiyo, maanake kuna maswali mawili matatu nataka tutoe na kupata majibu kutoka taarifa hiyo.
Joto la utovu wa usalama limekuwa likipanda, wakazi wakilalamikia magenge ya Wakali Kwanza, wakali wao na wajukuu wa bibi yanayohangaisha na kuwavamia kila mara.
Huko huko pia uwanjani.
Mitaa ya Kisauni, Nyali na Likoni ndio ililengwa na magenge haya, lakini polisi wanasema wamefanikiwa kumuua mmoja wa viongozi wa makundi haya ya uhalifu.
He has been on our radar for quite some years now. He's been the gang leader of Wakali Wao, I think. Wakali Wao, the notorious gang that has been terrorizing Kisauni.
Polisi wanadai kuwa Elias Dula alidinda kusimama alipoamuriwa kufanya hivyo, hatua iliyopelekea yeye kupigwa risasi hadi kufa.
Huyo kijana ameambiwa na huyo polisi surrender, akakataa. Akaambiwa keti chini, akakataa. Mpaka mimi mwenyewe nimemwambia kaka, ukae chini, akakataa katakata.
We are still after them. We are still following some leads. We have some information and we are certain it's a matter of time we'll get the three.
Wengi hapa wana wasiwasi wa kuzungumza nasi, kiwewe kwa kila mmoja ni kutokana na utovu wa usalama. Wanaomfahamu wanakiri kuwa amekuwa sugu na kuwakosesha wengi usingizi.
Kwa kweli huyo kijana Dula hakuwa na tabia nzuri, ni kijana ambaye amenukia na tabia tofauti na vijana wenzake. Mimi mwenyewe binafsi niliwahi kuzungumza naye nikajaribu nimlekeze njia nzuri ile ambayo anaweza kufanikisha maisha yake, lakini ni kama hakunielewa.
Mshukiwa mwingine wa uhalifu na anayeaminika kuwa mmoja wa kundi la Wakali Kwanza aliuawa na wakazi. Si mara ya kwanza kwa walinda usalama kudai kuwaua viongozi na wahalifu sugu, hasa makundi ya Wakali Kwanza na wakali wao ambayo yanaonekana kubadili mbinu kila mara. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.
Mheshimiwa Barasa, nimechukua mambo mawili matatu kutoka taarifa hili ambayo nataka uangazie. Kwanza, utumiaji wa risasi ama nguvu kwa maafisa wa polisi, licha ya kwamba tunamfahamu, imesemekana kwamba tulimfahamu alikuwa na tabia fulani na fulani. Halafu pili, jinsi jamaa wanazungumza kuhusiana na tabia za mtu. Nataka tuanzie hapo, pengine utueleze inawezekanaje kwamba mtu awe na tabia kama hii, jamii imejaribu kumrekebisha lakini la hasha, anaamua tu kuwa mhalifu. Hii inasemaje kuhusu vijana wa sasa katika jamii? Je, wamekosa mwelekeo, wamekosa mtu wa kuwaongoza njia iliyo sawa ama namna gani, kwa mtazamo wako kama kiongozi?
Wamekosa mwelekeo, lakini kitu cha muhimu ambacho labda vyombo vya habari vingetumia ni kuwatafuta baadhi ya wafuasi wa yale magenge ambayo yalikuwa yanawahangaisha watu. Kwa sababu unajua kitu ambacho inafanya kijana ajiunge na magenge ya majambazi ni ukosefu wa ajira ama mapato ya kusaidia kulisha familia yake. Labda watafute vijana kama wawili, wapewe ajira pahali, alafu wakuwe kama informers wale ambao watakuelezea.
Lakini si serikali za kaunti na pia serikali kuu zimekuwa zikijigamba kwamba zimetoa ajira za kazi, kwamba zimeahidi zitatoa ajira. Inakuwaje katika kaunti hivi sasa hakuna ajira?
Unajua ukosefu wa ajira isikuwe ndio singizio kwamba tunaruhusu uhalifu ufanywe.
Uhalifu, naam.
Hakuna yule mtu ambaye unaruhusiwa kutumia nguvu ya kumnyang'anya yule ambaye ako nayo kwa sababu wewe umekosa kitu ya kula. Ila ambayo nasema ni kwamba polisi wangechukua ile advantage ya kutafuta baadhi ya wale vijana ambao katika yale magenge ili waelezee polisi mipango yao ni ipi, ili polisi waangamize yale magenge kabisa ya malizwe. Nafikiri hiyo ndio kitu ambayo nafikiri ni ya muhimu sana. Na wale ambao wanasema kwamba kuna magenge ya vijana ambao wanaweza wakakodishwa, wape hela waende waue mtu kwa niaba yako, nafikiri polisi pia wana tajriba ya kuenda kutafuta mmoja wao ajifanya kama wao yeye ndo customer, pia anajaribu huduma ya yale magenge na labda aangalie aone vile yale magenge yanawahangaisha wananchi, vile zina operate network zao ziko namna gani, viongozi wao hapo wapi, vipi wanavyozungumza, alafu waangamizwe kabisa.
Kuna wengi wamehoji matumizi ya risasi katika kumwangamiza mmoja wa viongozi wa makundi haya, na pia kuna kijana mwingine inaarifiwa kwamba aliuawa na wanakijiji kule kule katika kaunti ya Mombasa, wote wakidaiwa kuwa viongozi wa makundi haya ya uhalifu. Tueleze hisia zako polisi wanapotumia nguvu za kimabavu na ili hali wana uwezo pengine wa kumkamata mtu. Hatujapata fununu ama habari zozote kuhusu iwapo viongozi hawa magenge haya walikuwa wamejihami wakati wakipigwa risasi.
Mimi najua lazima sheria ifuatwe, lakini kuna wakati mwingine inafikia ambapo raia wanachoka, kwa sababu unavyoangalia katika idara yetu ya mahakama, sheria zilizoko sasa Zinampa afueni mhalifu katika njia nyingi za kupewa bondi na labda pengine pale mbele kulemaza mambo ya upelelezi na baadaye kuachiliwa na mahakama. Na raia wakati mwingine pia wanakasirika, wanaamua through mob justice, labda wanatelekeza vifo vya mauaji kama hayo. Na pia mimi siwezi nikawasuta polisi kwa kutumia risasi kwa kumuua mtu, kwa sababu unajua wewe ukiwa mhalifu ama kama si mhalifu lazima utii amri ya polisi. Wanaposema uketi chini, lazima uketi chini, ufuate ile amri yao. Kwa hivyo kukaidi amri ya polisi, nafikiri hiyo utakuwa kwamba unataka upigwe risasi, because kugaidi inamaanisha kwamba labda pengine pia una silaha ambayo pia unaweza itumia ukamdhuru ule afisa wa polisi.
Kwa vibaya. Naam. Bwana Makanga, nataka uingie katika fikra za mhalifu kama unaweza, kwa kuwa mdadisi na vile vile mtaalamu wa masuala ya kiusalama. Inakuwaje wahalifu wengi, manake katika matukio mengi ambayo tumeyazungumzia na tunayoangazia ni kwamba wahalifu hawa hawalengi watu wa aina yoyote, wanalenga watu ambao wako kama wao, wanafanana kama wao, kwa njia moja au nyingine ni watu ambao wanatafuta riziki. Tumia kwa mfano wafugaji walioko Garissa ni sawa na wakulima ambao wako Taita Taveta. Sasa wanapoingia pale kutafuta lishe na wanapokatazwa kwa njia moja au nyingine, wanatumia kimabavu kwenda kuwaangamiza wanyama wao. Sasa ni kama mkulima mmoja kumwangamiza mkulima mwenzake kwa kumharibia mifugo. Pili, angalia hata ya magenge ambayo yako mjini Mombasa. Juzi ukisikia wamevamia maeneo ya Tononoka vile vile na kadhalika, wanavamia raia wa kawaida na kumpora mtu mali ambao pengine pia yeye anayo nyumbani. Kwa hivyo wanamvamia mtu aliyeko kama yeye. Tueleze kuhusu hisia za mhalifu anapojaribu kupanga ama anapopanga mikakati yake kumdhuru mwenzake ambaye yuko kama yeye kwa njia moja au nyingine.
Nimrod, nitaanza kwanza na vile maneno imefanyika Mombasa. Tujue ya kwamba hawa vijana wanakunywa madawa, na wakati sana sana vijana wahalifu ukimpata anataka kwenda kuchukua kitu cha mtu, amekunywa dawa, na hiyo dawa yes, kuna ushawishi ya dawa ambayo inamsukuma.
Kwa hivyo kuna ushawishi pale,
So utapata kwamba anataka kunyang'anya mama mboga simu, anataka kunyang'anya mtu wa kawaida. Sasa ile jambo la maana ambalo nitakana tuangalie ni kwamba ni kitu gani hawa vijana wanaweza wakafanya, kwa sababu kule Mombasa hakuna shamba, Kisauni hakuna shamba, na tukisema ya kwamba tumeleta kazi na hizo kazi vijana hawana hizo kazi, basi tukue tayari kujua kwamba kama nchi zingine kama South Africa, kama nchi zingine ambazo zimekomaa kama sisi, unajua katika East Africa tumefika kiwango ambacho utaona ya kwamba tusipojipanga basi tutapangwa na hawa magengi, kwa sababu hawa vijana hawana kitu ambacho watafanya. Juzi nilikuwa kule Kwale, nikajaribu kuongea na vijana pale Diani, nikajaribu ku find out hawa vijana wanajaribu kukaa namna gani, na nikapata kwamba vijana wengi hawana amani. Unaona kwa roho unaona, yes, unaona kijana anakuambia kwamba sasa nitafanya nini?
na wengi wamekata, unaweza kusema wengine wamekata tamaa.
Kijana anafikiria tu vitu mbili, anafikiria kwamba asome, aende kule kwa biji, apate mzungu, aende Germany. Wale vijana niongea nao wengi wanafikiria hivyo. Lakini ukimwambia kwamba tunataka usome, uende chuo kikuu, uende Nairobi, ung'ang'ane na wale wengine Nairobi kutafuta kazi, hawataki kusikia kitu kama hicho. Sasa ni kitu ambacho kinahitaji viongozi waende waongee na wale vijana wako form 4, kidato cha 4, waongee nao, waambie kwamba hapana, hapana, kazi haiko Diani, kazi iko Nairobi, kazi iko mahali ingine, kwenda tafuta mahali ingine, lakini ndio upate hiyo kazi inaibidi usome. Sasa utapata kwamba wale vijana wengi wale wako pale, kwa vijana 10, 9 wanakuambia kwamba mimi nataka kwenda kwa beach, nataka kwenda kwa beach. Ndio hivyo, ukienda kwa beach kule Diani unapata kwamba kuna vijana wengi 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 sana kule kwa beach. Na ukiuliza wanafanya nini, wote wanangojea tu wazungu. Na sasa bahati mbaya hakuna wazungu. Wale wazungu wako pale ni sisi. Sisi ndio tumeenda pale kwenda kusaidia tourism industry. So vitu kama hiyo namna hii nitakana kama viongozi wa Kwale wakae chini, wale wa viongozi wa Kisauni wakae chini, watafute namna. Na kuna njia mingi ya kujaribu kuzuia vijana kuingia katika kunywa madawa. Ni kama michezo, tukuwe na vitu kama michezo kama football ambayo nimeona Area mingi zikijaribu kufanya vitu kama namna hiyo, na unapata kwamba vijana wanaacha mambo ya madawa.
Naam, bila shaka tutarejea kwa mengi zaidi tu tukiwa tunajadili pamoja na Mheshimiwa Didmus Barasa na Bwana Enoch Makanga, mtaalamu wa masuala ya kiusalama. Usiondoke hapo ulipo, pia tutakuwa tunajumuika na wenzetu walioko katika maeneo tofauti ya kaunti hii ama kaunti tofauti humu nchini kutuarifu mengi tu kuhusiana na maoni ya wananchi panapotokea uhalifu. Usiondoke hapo ulipo.